Special thanks kwa Mtanzania ambaye umesubscribe right now Cheni TV au sio, na umeturn on notification kwa kwamba unapata mizigo yote ambayo inazalishwa hapa Cheni TV. Kipindi right now ni Cheni Updates, na kama kawaida sisi tunakupa updates zote ambazo zinafanyika mtaani na kumake sure kwamba wewe Mtanzania ambaye hujapata nafasi ya kuhudhuria eneo la tukio au kama ulikuwa hujui, basi tunakujuza right now. Kama nakumbuka juzi Jumapili imefanyika festival moja hatari sana imefanyika pale uwanja wa Taifa, inaitwa Jama Festival, ambapo Diamond alikuwa ni mmoja kati ambao ameperform pale na kufanya show kubwa sana na kumake headlines sana mitandaoni. Lakini katika hiyo festival kuna vitu ambavyo viliweza kutokea vya hapa na pale, na kikubwa zaidi ambacho kimeweza kutokea na kumake headlines zaidi ni kwamba kuna bwana mdogo ambaye alitokea kati kati ya mashabiki, na wakati huo Diamond akiwa amezunguka na mabouncer wa kutosha sana wakiwa wamevaa jezi za WCB, lakini ndio huo alifanya kitu ambacho cha kushangaza pale na kustaajabisha watu wengi sana. Aliweza kuwasukuma wale mabouncer na kupenyeza na kuweza kumkumbatia Diamond Platnumz, na cha kushangaza zaidi hakuweza kumueleza chochote, lakini aliweza kumkumbatia zaidi ya nusu saa akiwa anamshangaa tu kwamba ndio huyu au vipi na kwa. Lakini Cheni TV tumake sure kwamba tunamtafuta udogo na kupiga naye story, tuambie ni kwa nini alifanya vile na dhamira yake ilikuwa ni nini hasa mpaka imepelekea kufanya vile. Nipo naye bwana, mambo vipi mzee?
E bwana, mambo poa poa.
Vipi mzee, uko fresh lakini?
Ah, mimi niko poa kabisa.
Kwanza nikupe pole, pia niseme hongera.
Asante sana.
Sababu pole kwa sababu jana yani mabouncer wale sio mchezo mzee, lakini wewe kwa mwili wako na mabouncer naona au unakula jimu mzee?
Hapana, ile ilikuwa vibe na ni kitu ambacho nilipenda, na ni mtu ambaye nampenda na mkubali. Ni miaka takriban hata 20 na ngapi sikumuona. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kunizuia mimi niache kukutana na Simba hata kushika hata mwili wake.
Dhamira yako kubwa ilikuwa ni nini hasa?
Dhamira yangu kubwa ilikuwa ni kumfuata Diamond Platnumz na kuongea naye neno moja tu kwamba namkubali sana na namkubali na zaidi ya namkubali zaidi zaidi na zaidi. Yeah.
Vipi kuogopa kwa mabouncer na kuzulika na vitu kama hivyo?
Hapana, mimi sikuogopa lolote kabisa pale. Mimi nilikuwa nimeshapa litokee lolote, hata kama ni kuuawa ni kunini, litokee lolote, kwa sababu hata simu yangu mimi yenyewe ilikuwa galaza galaza, ni simu yangu yenyewe, lakini sikuangalia kile cha simu yangu wala nini, lakini mimi nilikuwa naangalia nikutane na Diamond Platnumz.
Bwana ndo mashabiki kindaki ndaki anakuambia yuko tayari, alikuwa tayari atakufa yani, lakini the thing ambacho kikifanya ni kumkumbatia Diamond Platnumz kisha kwamba amemweka katika mwili wake na alifanikiwa of course. Vipi baada ya hapo nini kiliendelea baada ya kumkumbatia kama vile tumeona, lakini katika kumkumbatia wewe ulikuwa unamshangaa tu kuweza kumwambia chochote, kwa nini?
Pale Diamond Platnumz nilivyomuona, kwanza nilishikwa na mshtuko mkubwa kwanza kukutana na ule mwili wako. Kwa hiyo nikawa na vibration ndani ya mwili wangu, kwa hiyo sikuweza kabisa kutoa neno hata moja kuongea na Diamond Platnumz. Nilishindwa kabisa, nilishindwa. Na hivyo unavyoniona hapa mpaka sasa hivi, hii nguo nilizovaa zote zinanukia perfume ya Diamond, na nimeapa sitokaa nioge na sitokaa nioge milele daima mpaka siku ambayo nitakutana tena na Diamond Platnumz.
Bwana, hiyo ni shabiki kindaki ndaki, jamaa anakuambia hawezi kuoga tena na kwa sababu tayari ashapata perfume ya Diamond, basi ishamwingia mwilini mwake, kwa hiyo hawezi kuoga tena wala kubadilisha nguo, si ndio?
Ya, siwezi kuoga tena kabisa. Hata ndugu zangu wanajua, watu wangu wote wa mtaani, madogo wananizomea, lakini mimi na hapa siogi na wala sina mpango wa kuoga kabisa. Sina mpango huu wa kuoga kabisa.
Ukipata nafasi ya kukutana na Diamond face to face unaweza kumwambia nini labda?
Nikikutana na Diamond face to face, cha kwanza nitamwambia nakukubali. Afu cha pili nitaomba tu aje like picha yangu moja katika Instagram yangu, Diamond Platnumz Yanga. Picha yangu moja tu nitakuwa nimeridhika na hilo.
Okay.
Yeah.
Vipi sasa mtaani wamepokeaje hili baada ya kuona umefanya kitu kama kile? Afu mtaani pia nimeona kuna watoto wanakushangilia sana kama ninavyoona hapa watoto wote. Hebu bwana tuonesha watoto wote wanamshangaa mshikaji yani. Wanamshangaa Diamond Yanga, inaonekana ni mtu. Hebu tuangalieni kule wote yani. Huyu nani mnamuita nani huyu?
Diamond Yanga.
Diamond nani?
Diamond Yanga. Diamond Yanga. Diamond Yanga. Diamond Yanga. Diamond Yanga. Diamond Yanga. Diamond.
Yeah, as you can see watoto wote wanamjua huko, yani kwamba yeye ndo ana kill mtaa, yani kwamba yeye ndo superstar mtaa. Vipi watoto hawa?
Hawa watoto wananikubali kwa sababu mimi ni mtu wa kukinukisha maeneo ya mitaani, sehemu mbalimbali za uswazi uswazi. Yaani mimi nikitokea kama kopi ya Diamond wao wana enjoy sana kwa sababu wanakosa muda wa kuonana na Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo wakija wakionana na mimi wanakuwa wanaridhika vile vile. Ndio maana nawapenda wadogo zangu kama hawa, ndio maana masaa yote nipo nao.
Yes.
Yeah.
Bwana, hapa ilikuwa ni maskani ya mshikaji ambapo Cheni TV tumeweza kufika mpaka maskani yake na kuhakikisha kwamba tunampata na tunapiga naye exclusive kama hivi. Lakini ndani ya maskani hapa kuna washikaji ambao wamekaa nao. Bwana, babu vipi?
Kama kawaida tu.
Naona mshikaji amegoma kuoga, ni kweli au anatuzingua?
Hajaoga tangu akutana na Diamond akumbatiane naye, hajaoga mpaka leo yani. Hata kubadilisha nguo hajabadilisha.
Bwana, mshikaji anathibitisha kwamba ni kweli mshikaji hajaoga, yani tangu siku ile hiyo juzi ndani ile festival mpaka leo mshikaji hajaoga. Bwana, ni kweli huji kuoga tena au unatuzingua?
Yaani sijaoga wala hapa unavyoniona hapa mimi sijaoga.
Na huji kuoga.
Na sina ratiba ya kuoga katika maisha yangu tena hapa. Sina ratiba hiyo kabisa.
Vipi una mbali na kuwa umefanya kitu kama kile pale Taifa mbele ya watu, vipi una deal na nini hasa?
Mimi nadili na kutoa cover za Diamond kwa sababu ni mtu ambaye namkubali. Yaani mimi ni sasa na kopi yake. Yaani nipo tayari hata sasa hivi Mungu angesema ananigeuza hata sanamu la Diamond, nikakaa hata kwenye round about yoyote hapa kwenye Tanzania, mimi ningeshukuru hata Mungu. Yaani ningeshukuru sana.
Bwana, hii ni ushabiki kindakindaki. Vipi, kuna ngoma yote ushakufanya cover kwa Diamond?
Yeah, nimefanya cover nyingi, kuna ya Lala Salama, kuna ya Niache. Yaani cover kibao, yani zile ambazo yeye hajatolea video.
Okay, sasa nataka kumwambia kitu kimoja Diamond kupitia by Instagram page yako, anaweza akakufollow akakucheck pale, akaona kazi zako na siku anaweza akakuomba pia mfanye kazi. Kwa hiyo unaweza kumwambia nini?
Mimi akiniomba nifanye naye kazi, mimi sitakuwa na chochote cha kusema zaidi, nitatoa mguu wangu na kumfuata pale alipo.
Okay.
Yeah.
Vipi kwa wale wanaokufuatilia sasa unapatikanaje Instagram na vitu kama hivyo?
Kwa wanaonifuatilia Instagram waje wanifollow tu Diamond Platnumz Yanga. Diamond Platnumz Yanga Instagram ndo napatikana.
Kwa nini Yanga? Na hapo umevaa nguo ambayo inaashiria Simba.
Hii ni mavazi tu ya ni rangi nyekundu, lakini sio kama anaashiria Simba. Na kujiita mimi Diamond Platnumz Yanga kwa sababu mimi ni copy ya Diamond. Kwa yule anaitwa Diamond Platnumz Simba, nikaona nisipoteze lile nijiite Diamond Platnumz Yanga.
Okay, bwana Diamond Platnumz Yanga, unaweza kutupa ladha kidogo ambayo umeshatuambia unaimba, umeshafanya cover kibao. Unaweza kutupa ladha kidogo?
Yeah, sio kwamba kuimba kama kuimba wasanii wengine, yani mimi ninaweza kufanya mikogo yoyote ile Diamond anayofanyaga kwenye video zake, maringo ringo, swaga zote, yani mimi ninazo ndani ya mwili wangu. Ni jinsi gani namkubali Diamond Platnumz Simba.
Hebu tupe kidogo mzee.
Kama zipi?
Tupe, kuna zingine mbona post Instagram Diamond amelala pembeni anampiga piga selfie na wewe pia umepiga ile. Hebu nipe kidogo ile mikogo kidogo, pia utanipa na cover kidogo. Yes. Bwana, hebu chukua vizuri hiyo nione watu washuhudie kabisa waone inakuwaje hiyo. Inawatosha kwa leo. Bwana, hebu nipigie nani cover kidogo nyimbo moja. Umeniambia ushatoa salama. Hebu tupe kidogo watu wasikie na sauti yako.
Ukilala lala salama, kumbatia picha yangu, na kama ukinikumbuka sana nipigie simu yangu.
Yes, yule kwa Diamond Platnumz Yanga ambaye anakuambia yeye ni shabiki wa Diamond Platnumz Simba, yani kindakindaki, au sio? Special thanks kwa wewe Mtanzania ambaye umesubscribe Cheni TV right now na umeturn on notification kuhakikisha kwamba unapata updates zote ambazo zinafanyika Cheni TV hapa. Lakini pia usahau kwamba hivi vyote vinakuja kwa udhamini mkubwa wa MC Dr. Cheni ambaye yeye ni MC ambaye ni international, naweza kusema ni international kwa sababu yeye anafanya vitu ambavyo ni tofauti kabisa na ambavyo wewe unategemea. Book na MC Dr. Cheni kwa issue yote ambayo inahusu ushereheshaji, basi yeye ana make sure kwamba wewe unafurahia huduma hizo. Lakini usisahau the best brand, the super brand number one, number team Sherehe Yako ambao wanafanya vizuri sana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Yaani wewe una sherehe yako ni picha video, basi wenyewe ndio the best brand ambao unaweza kufanya nao kazi na kuhakikisha kwamba una enjoy kufanya nao kazi. Unaweza ku follow Instagram ufanye kama Sherehe Yako, lakini usisahau kuni follow the man kwenye MIC, they call me Clousville_photographer. Unaweza kunifollow pale Instagram, inakuwa poa zaidi kuhakikisha kwamba naendelea kupeana updates yoyote. Mambo, upo na nani?
Poa. Na Diamond Yanga.
Okay, hebu nimekuta kuna wimbo anaimba. Hebu tuimbie, niimbie tena nisikie ule wimbo. Mnaimbaje?
Diamond Yanga, Diamond Yanga,